Maana najua mara ya kwanza tuliachana kabla sijabeba ball ukanifuata hivyo hivyo. Nikakuja wakati nimebeba ball bado tulisumbuana hivyo hivyo ukanifuatilia. Saa hii nimeosha mikono naenda kuishi maisha ya kwangu.
Sawa.
Patie basi mic yangu, mimi sina shida.
Sitaki stress.
Hata mi naenda kublock sahii, tusitafutane. Hata namba zako naenda kufuta tu sahii.
Wani block.
Eh, na namba zako nifute, upambane na maisha yako.
Futa hata saa hii.
Ah, sahii mi siwezi kufuta sahii. Nitafuta kama akili yangu imetulia. Sahii siwezi futa.
Futa hata saa hii.
Naje dogo.
Mm.
Uko fresh?
Fresh.
Si mniambie tu msha subscribe ama mjaiona sura kama hii pale.
Eh, akija hiyo.
Uko si? Na nyinyi wa Kenya? Na mjaona sura kama hii pale? Hata TikTok
Kama nimeiona TikTok huko.
ikifanya nini?
Lakini sikumbuki niliona huko, lakini nimekuona sana TikTok.
Hii sura shingo refu na kisoko kubwa ni mtu mmoja tu Kenya. Unajua Otile Brown?
Unajua?
Willy Paul?
Mm.
Kwani mimi tu mlichagua msimjue jameni? Sure. Star wenu wa nyumbani hamtaki hata kutambua star.
Yaani
Lakini yote tisa, mimi naomba tu favor. Mimi ni content creator. TikTok hapo ni mara mingi sana. Acha nikuonyeshe next time usiseme hujaona sura kama hii. Acha nikuonyeshe. Kuona ni free, kuona ni free. Shika shika.
eh, hiyo.
Umesikia kitu kama hiyo? COMRADES FLAVOUR.
Yaani hapo hiyo.
The only flavor in the city. The rest are spices. Anyway, mimi nimewatembelea huku. Though mimi si wa huku.
Mm.
Niko tu kwa tour zangu tu, zile tour za here and there. Mafans wangu wa Mombasa wakaniambia nikuje huku, nikasema acha nikuje pia nisalimie watu. Nikajuana na wengine wasionijua pia wanijue. So the only favor nawaomba sana sana ni mni subscribe. Ukiwa na smartphone ni subscribe, tunaweza furahia sana. Kinijenga ni wakumbuke naye, ndio nikikuja hata the next time nikikutana na nyinyi mkue at least nisiseme mnijui tena. Najua mtasahau. Unajua Wakenya wengi ukiwa ha? Hapana. Kwanza watu wanapendana, mkitoka beach labda mko na stori zenu fani fani huko mtanisahau hata mtanita ah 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 ah.
Tutakuwa tusha subscribe huko nyuma before tutoke. Tutakuwa tusha subscribe huko before tutoke.
Mtakuwa mnasonga hivi alafu msahau sahau.
Mimi nikifika home nitakumbuka. Si umesema COMRADES FLAVOUR.
COMRADES FLAVOUR. The only flavor in the city. Hiyo kumbuka tu.
Nitakumbuka.
Na nimefurahia, nimefika huku Nyali, nimeona ni pahali pazuri. Mmetoka kwa beach sasa hivi. Matembezi tembezi tu. Zile ulavidavi mnajikumbusha.
Mm.
Hii najua hii bado wanasemangu ukitaka kujua ndoa imekaa sana.
Mm.
Mama anatembeanga mbele, mzee nyuma, lakini ukiona wanatembea pamoja bado mko honeymoon, inaitwa honeymoon, lakini bado ana pete.
Mm. Hii bado
Haina pete. Hajaweka pete. Mwambie changamke, ni kubaya huku mbele. Wewe tokeni bwana, ni mbaya ni mtu aje. Ukiona hajaweka kitu mwambie akuwe serious, asikuwa na kupromise.
Kuwa serious.
Huwa serious.
Wale mabwanyenye ndugu yangu, unaona hii ni Nyali, watachukua bibi, wataona you are watoto ndio wananifurahisha,
Mm.
Mtoto wa Mombasa wewe.
wanakuanga hivi,
Mm.
waelewe tu. Inaitwaje? Mbona hujaweka pete ndugu, mbona hujaweka pete? Wewe ukajinunulia pete yako peke yako, unaambia watu you are booked huko, she single.
Au kwa nini? Si mambo ni pole pole tu.
Ni your wife, lakini ama girlfriend bado.
Yeah.
Mnaishi pamoja,
Yeah.
umefanya jambo mababa. Nikuulizia tu, unajua mi hata content yako ni kuulizia tu, kudoea tu vitu za watu. Mimi hufanya vitu za relationship, ndio maana nimewasimamisha.
Yeah.
Lakini tena kitu cha pili nimewasimamisha juu leo is your lucky day. Niko lucky mmenipata huku. Mkinipata huku, kama ulipangia supper, toa hiyo list kwa supper, mimi nawatolea supper yangu. Sijui utataka kukula nini mamisa? Hata usikule kwa nyumba, kwa hoteli. Hiyo na watreat nyinyi wote, si ati yeye peke yake. Nyinyi wote tu. Courtesy of COMRADES FLAVOUR, mnikumbuke nao msisahau.
Mm.
Utakula nini supper?
Alikuwa ameniambia ananitoa leo supper. Tukitoka beach tunapitia supper. Nilikuwa nimemwambia nataka pizza.
Sasa hiyo budget nimekuja hii ya pizza save. Enda uchukue nao vitu vingine. Hiyo ya pizza chukue save.
Lakini nalipitisha Pizza Inn ni kule then tuende nyumbani.
So unataka nini? Sasa kwa pizza unataka kuongezea nini juu?
Maybe tu soda.
Na
Tubebe tu chipo ta baadaye baadaye.
nyinyi hamtumii zile kalikali, si?
Hizo hatutumii.
Hizo situmii.
Au sema tusema hutumii, labda mzee anatumia.
Hatutumii hata yeye pia hatumii.
Hata mimi situmii.
Hatumii.
Eh.
Hey. Hebu nione nitawatolea nini nikishajua ni miaka ngapi pamoja?
I mean niko almost 20 something.
Mwaka mmoja sasa hivi pamoja.
Oh, nyinyi. Nasema yani pamoja nyinyi.
Oh, haya.
Almost? Ai,
One and a half year.
bado jambo hapa ma.
Tayari. Tuko naye.
How old?
She is almost 1 year.
You make proud.
A baby girl.
Nasema usitembee tu na msichana tu unampeleka beach na hujaangalia huja sample.
Eh.
Unajua uko Nairobi tunasema hata gari. Ukinunua gari lazima utest, angalia kama ni mbovu ama
Eh. Ngurumo wake ina test yake.
lakini hako fresh.
Haiko sawa.
And I hope mami uko sawa.
Niko sawa.
Ama mzee anakusumbua. Mimi sasa nasimamia lakini na condition moja. Lakini kabla ya condition, si condition mbaya. Unajua condition inaweza kuwa mbaya nikikwambia ati mpigane, mtu ameshinda anatolea, huyo ni mtu hataki kutolea kitu. Condition yangu ya kwanza ziko tu three conditions. Ya kwanza tu salimia mafans wangu kwa kamera. Wao waone, watajuaje niko Nyali msipowasalimia. Muwa welcome. Hata mni welcome pia Nyali. Waambie wa subscribe nifike hata 1 million. Tafadhali. Usifikirie sana, kuja tu wasalimie mimi. Ama unaogopa? Are you shy? Hata mimi niko shy lakini ni kazi tu. Otherwise nisipokuwa shy nitakuwa njaa. Sasa unaona kuwasalimia tu. Hey, ama watajua aje niko Mombasa?
Hawezi jua.
Hawezi jua. Na mimi sasa siwezi jiongelea. Lazima tu nipate watu wanaongea. Tuko sawa huko. Vaa tu. Hii microphone unavaa, you are the first one kuiva. Mvalishe ndugu yangu. Kama kumvalisha pete sasa mvalishe hii. Hii imetoka New York.
Ah,
Ni mimi tu niko nayo hapo Kenya. Africa, not Kenya. Ni mimi tu.
Afrika nzima.
Africa nzima. It's 1 million shillings. 1 million Kenya money.
Kenya money ama wapi?
Si iwezi kuwa ya Tanzania hii.
Mm.
Kitanzania labda ubebe mabunda la noti kwa nini bag.
Nigeria bag.
Eh, ile Nigeria bag.
Mm.
Hii watu wameitumia tu kwa US ni few. Watu kama Morgan Freeman, unamjua?
Simjui huyo.
Wesley Snipes, Denzel Washington, hao ndio wamezitumia tumia. Na sasa nyinyi ndio mnaitumia kwanza. So lazima msalimie watu.
Tumetumia sasa.
Salimie mami. Wasalimie tu. Ambia hata masalamu.
Hai mashabiki.
Alafu ni
Hmm? Nani ataanza?
mzee aanze.
Mzee anza kwa. Mama ashasema mimi kimila yetu hatupingi wa mama. Kina mama wakisema kitu ni hivyo hivyo.
Hai mafans. Tuko hapa kujienjoy. Naomba msubscribe. Komot.
COMRADES FLAVOUR.
COMRADES FLAVOUR.
Road to 1 million subscribers. Wakaribishe Nyali ama Mombasa.
Karibuni Nyali, hapa tuko Nyali Mombasa nzima. Naomba mkaribie msubscribe. Msisahau kusubscribe na kuangalia.
Ni mpole ana mambo mengi.
Ananga hata mimi sinanga.
Sasa mnakanga tu wapole wapole kwa nyumba.
Eh.
Nani drama drama?
Maybe mtoto ndo akuje sasa. Maybe mtoto ndo atakuja kuwe drama.
Au ni kama mtoto enyewe watu wapole huzaa mtu wa drama. Kwa hiyo mlikatiana vipi ukamwenyewe? Unajua watu wapole pia ni bad chini ya maji.
Mm.
Ile ulimkatia vipi na hiyo upole?
Ah, ah.
Ah, si polepole tu kutana, unaomba namba, utakuomba namba, mnachati kwa simu polepole mpaka mambo yanakuwa sawa.
Mami, salimia watu.
Hello guys, my name is Priska. Leo nimekutana na Comrade Flavour here na nimefurahi sana kumwona. Huwa namuona mara mingi TikTok, but leo I'm with him live. Nimefurahi sana, nimewakaribisha msubscribe his channel, anajiita Comrades Flavour.
Asante.
Mpeni likes mingi pia, karibuni.
Ni likes kwa Kiswahili unajua
Mpatieni zinaitwaje? Like
wenyewe mnipatie tu pendo mingi, mimi sijui hata inaitwa vipi lakini
Wee!
Mashabiki ama ni
likes.
Likes sijui.
Sasa we Kiswahili yako ni kama yangu tu.
Mm.
Oh, ni ndoa imekuleta Mombasa.
Sijui like ndoa.
Mm.
Huyu anakaa.
Kazi pia.
Likes ni mean mashabiki wengi.
Nimeleta na kazi pia.
Ulimpata huku Mombasa ama ulienda ukamtoa hapa?
Ah, yes, amekuja huku.
Alikuja hivi ukamwingiza box.
Eh.
Tulipatana huku huku.
Hapa hapa tu. Hiyo si ni kazi ingine ilikuleta hapa ya ndoa. Ndoa ilimleta jamaa amemfunga, lakini ilirudi nyumbani bado.
Nyumbani.
Ashaenda nyumbani. Ama hajaienda?
Amefika.
Amefika. Amepokelewa vizuri.
Amepokelewa vizuri eh.
Kila kitu iko shwari. Ndio lazima niulizie juu kuna wazee wanaficha wasichana wa watu chini ya maji. Yaani wanafanya vitu ile illegal way. But kama umefika huko, shukran sana. Endelea hivyo. Ni advice sema vijana wameingia kwenye ndoa. Wewe saizi at least umekaa at least one year pia si mchezo, ni kujaribu. Siku hizi hata anniversary ya weeks tuna celebrate. Wasalimie tu.
Anniversary ya weeks.
Ni kugumu siku hizi, mambo ya mapenzi si mchezo.
Yenyewe.
Ukiona unakaa si unaangalia kwenye social media vile watu wanachana. Sikia tu, oh, ameacha huyu, ameacha huyu. Sasa, wa. Advice vijana.
Hi guys, nilikuwa najaribu kuambia ukiwa kwenye ndoa atakana uwe makini na uwe mpambanaji na utii ndoa yako na heshima kwa ndoa yatakana iwe na upendo kwa wingi. Usiwe unapenda kurukaruka viwanja, kuchitichitiana kitu kama hiyo. Hiyo si poa. Fresh unakaa na ndoa yako vizuri, unatunza ndoa yako, mzidi kuendelea mpaka uzeeni.
Wow.
Ukikaribia kwenye ndoa muwe active kidogo na muwe na moyo.
Wow. Ni advice ya wasichana hao wadogo wadogo hao wa Mombasa wenye bado usherati na wabamba sana.
Mimi wa wasichana wadogo hata ku advice ni watafute pesa kwanza, si kuingia kwa ndoa.
Pesa kwa na pesa ikikosekana.
Watafute pesa kwanza, kwa sababu sahii ukisema unaingia kwa ndoa, unaangalia ndoa yenye unaingia iko vipi, unajiingiza mahali yenye utajua utajitegua ama utajitegua. Inafaa mtu wa kwanza anaangalia maisha ya mbeleni ndo sasa ingie mambo na ndoa. Ndoa sahii ni kugumu, wanasema kwa kina ndoa ni mbali,
Ni kunoma.
Ni kunoma, haitaki kukimbilia mambo na maisha ya sahii, haitaki kukimbilia mapenzi ama ndoa.
Mbaya si mbaya.
Ndoa ni ngumu. Ukiona mtu amemanage ndoa mpaka ime survive, maybe kuna mmoja mjinga, mwingine mwerevu, ama wajinga wote, lakini wakitoka wote ni werevu.
Nitataka kujua nani mjinga kati yenu wawili sasa. Ni advice yako tu nataka tu.
Nimesema ama nyote wajinga.
Haya.
Ukisema kuna mjinga, ukisema kuna mjinga.
Fresh sana. Sema vipi?
Bibi yangu hatajua kama nimekuona.
Mwambie na umlete.
No, no, no. I'm taking videos with me.
Na sawa. Unaendelea ni advice. Haja nisikizie huu dakika moja. Wewe mwambie mambo yako ya kimapenzi nimewachia mic.
Ah, sikia huyu. Sasa shida ni kwamba hapa nishachemsha. Ni vile nimesema tayari kuna mjinga na mwerevu.
Oh, na huo mjinga ndio nataka kuona ni nani.
Mnaweza kuwa wajinga, mmoja mjinga na mwingine mwerevu, ama wajinga nyote.
Mmoja mjinga. So kwa hii kesi ushasema, ushajitetea, hakuna mmoja mjinga mwerevu. So nyinyi wajinga wote.
Ndoa inataka hivyo, haitaki ujanja zaidi.
So si nyinyi mko kwa ndoa?
Eti nyote mkuwe vichwa juu.
Si sasa hivi mko kwa ndoa? Nani mjinga kati yenu basi?
Hakuna. Sote tuko level moja.
So nyinyi wote werevu. Hiyo basi hiyo ndoa itaenda pale.
Tuko level moja sote chini.
Amesema hii ujinga hataki kutaja. Sasa ameleta level na alisema mjinga mmoja mwerevu.
Eh. Ukipata mahali kuna mjinga, lazima kuna mwerevu. Maybe unaweza pata nyote mko chini, lakini ukipata wawili wako juu, hiyo ndoa haiendi mahali. Hamtasikizana, mtavurugana throughout.
Hamtasikizana. Lakini nyinyi hamvurugani.
Sisi hatuvurugani, tunaelewana.
Kila kitu Hiyo mnasonga songa, ongeza second bond ndugu yangu. Na mimi nataka mnipromise kitu moja.
Saa hii bado hata mwaka hujaisha.
Oh, mapema ndo best.
Kweli, lakini
Huku Mombasa mnapenda vitu za polepole sana.
hii maisha yetu kwa sasa hivi haitaki tena mambo na kusema eti mapema ndo best.
Si ndio hiyo kulingana na maisha.
Lazima mjipange, lakini ni vizuri because usipojipanga pia utapangwa na maisha, na singependa
Tujipange.
Tupangwe.
Lakini ni ombi langu nikikuja nitarudi huko after 5 years. I want you to promise me that you still have this lady. Usile mtoto ni wake, unajua pia mnaekelea na watoto huko.
Ni wake.
Sure. Je, nimeona mambo hatari huko Mombasani, watu wanalea watoto si wao.
Hiyo iko.
Ni wake.
Iko. Iko hiyo,
Nilete yule DNA mashini yangu utoe.
Hakuna haja, si bora anajijua mtoto ni wake.
Ah, yeye anaweza jua tu, lakini ni ukweli kweli.
Ni wake.
Nichukue mashini. Ndugu yangu uko na
Chukue mashini kama nani? Mtoto ni wake, si bora anajijua na hana doubt.
Ah, labda kuna doubt. Unaona hata saizi labda
Sasa unajua mimi si virukaruka bwana. Mimi nimekaa nimetulia.
Hana
Mambo ya kurukaruka hiyo.
Wewe uko sawa, wewe labda uruki, lakini unaweza chezwa, unaweza chengwa ndugu yangu.
Ah, hiyo sidhani.
Hata yeye mwenyewe anajua hawezi.
Nichukue mashini.
Anajua siwezi.
Nichukue mashini.
Ya nini?
Si ya ukweli tu, kama mbaya mbaya, kama nzuri.
Haina haja.
Hmm?
Haina haja, bora tuaminiana. Ananiamini na muamini.
Bro, unaona kama mtoto ni wako kweli?
Ah, mtoto ni wangu. Sasa hapa uko hapo upande mwingine siwezi sasa mimi najua niko naye kwa nyumba. Sasa kama anaruka ruka viwanja siwezi jua hapo.
Ushai angalianga simu yake?
Ah, sijawahi.
Mimi najua leo nimededicate tu kusaidia wanaume kwanza, nitasaidia wanawake next month.
Sisi huwa hatushiki simu ya mwenzake, ashiki yangu mimi sishiki yake. Okay, mara zingine uniachia yake, lakini siendangi deep.
Mbona? Tuongee pizza na mbuzi leo. Mbuzi choma ama choma tu ile ya kasapa tu ile. Unajua huwezi kula pizza useme ni sapa. Hiyo ni kidogo tu. So lazima kachoma kando na kachumbari, si? Mimi kazi yangu kama kawaida hivyo vile mnaniona TikTok ni kuangalia simu za watu.
Ah,
Simu ikiwa safi, mimi natoa zangu picha hiyo date na kusaidia. Ikiwa chafu nawaambia tu kweli, labda niwacheke. Lakini ni vizuri pia mjue ukweli mapema ndio ujipange kama bado uko young. Usije ukajua ukweli ukiwa 50 years. Saa zile umekosa nguvu.
Itakuwa muda umeenda.
Ni simu tu. Na mimi unaogopa.
Siogopi, niogope nini?
Toa simu basi.
Sasa simu tena.
Messages tu. Tuna confirm.
Haya, ah.
Kwani waficha vitu mingi, waficha DNA, waficha simu.
Mimi sijaficha, lakini sasa ni za nini simu?
Message tu hapo ndio tunaona kama kuna mwingine. Tunataka kujua huu uwanja watu wangapi wanacheza.
Ni mmoja ama wanazidi?
Yeah, na ni muhimu ujue hizi vitu mapema. Usije una invest hapa kwa beach. Peleka demu wako, kumbe ni demu wa watu wengine, sivyo? Ni vizuri ujue. Mimi sitaki nifike pale una meza matembe zako za ARVs juu ukaletewa na bibi.
Ah.
Anipatie simu asinipatie, wewe ndio utasema.
Wacha kupea uangalie.
Niangalia nini sasa kwa simu yangu?
Sasa ile tu message tu. Tujue kama kuna cheating vitu kama hizo ama hakuna kutukosefu. Sababu
Mi sijasema huwa na cheat, lakini si unaniamini mume wangu?
Lazima nikuamini, lakini sasa siwezi jua ukiwa nje.
Sasa simu tena imetoka wapi?
Nitajuaje ukiwa nje? Maana saa ingine unaambiwa unaenda kwa dadako, mara home, mara vitu kama hizo. Sasa siwezi jua hapo.
Ah, yes.
Naweza kuwa ukienda huku kumbe kuna mbaba fulani huko. Anangoja huko akifanya mambo yake, mimi sijui. Kija kwa nyumba tuko sawa, lakini huko nje.
Bora mimi na wewe tunaaminiana. Mambo ingine
So, unajua saa ingine uaminifu unakuja unavunjika.
Sasa utavunjwa na nani huyu mwenye anaitisha simu yangu?
Inaweza kuwa ako
Tunaangalia tu. Mimi sina neno. Kama uko na mpango wako.
Sina.
Kuangalia tu. Mbona niweke password tena? Mkubwa hujaiangalia hii simu.
Ah, mimi sina hiyo time. Kuangalia simu si rahisi.
Hiyo time unafaa kuwe nayo.
Tena kijana akili imechoka, kazi mingi, ni kulala tu.
Eh, mbona unajua ama nini? Ni hii ndio light yako?
Inajininia na ina.
Mm. Mimi hiyo ni teknolojia yako ndio mzee akitaka kuangalia simu ipotee pote.
Ah, hiyo kio yake inaachilia achilia.
Oh. Usidhani naiba namba ya bibi yako ni yake. Ni vitu tu mimi naona. Sije ukanipiga ngumi ati nakuibia bibi. Una chat kwa kizungu ama nini? Kiswahili?
Na chat na zote. Kizungu, Kiswahili.
Sawa, acha tuangalie. Poni. White. Smash. What? Abu, tuone kama itarudi. FUCK. Ipo issue, ipo issue, ipo issue. Hata hii siangalii sana.
Issue gani?
Nikitafuta FUCK naona yes, though I have a company, my wife, but she doesn't mind. She'd like to watch us fucking together. No problem. As long as there is no camera.
Hebu nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
That's okay with me. Just come over. You show me the same styles you did yesterday. Ati I'm shy, by the way. Did you love it?
Nipe simu yangu.
You know, I have never tried anal. Hey, it was my first time that I loved it.
Hebu nipe simu yangu, usinivunjie ndoa tafadhali.
There was that guy in dreadlock, your guy. Ati no, I don't have a boyfriend. That's my young bro. He just completed form 4 last year and I'm trying to mentor him.
Hey,
Sasa unakuwa mkali, si simu ni yake.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Ti
Sasa huko kote umeenda kufanya nini nikuulize?
Ati welcome, are you free today? Very free. Do you want me to come over? Huyu ni bibi yako.
hey.
Do you want me to come over? Akasema yes.
Nipe simu yangu.
Do I have a company? My wife, but she doesn't mind. She would like to watch us fucking together. No problem. As long as there is no camera, that's okay with me. Just come over. You show me the same styles you did yesterday. I'm shy, by the way. Do you love it? You know, I had never tried anal. It was my first time, though I loved it. Was that guy in dreadlock? Your guy? No, I don't have a boyfriend. That's my young bro. Just completed from full last year and I'm trying to mentor him. A guy by the name Leon. Leon. Leon.
Hey, na huyu Leon ni nani mpenzi wangu?
Nipe simu yangu.
Babe, na huyu Leon ni nani?
Mi hata simjui kwa sababu hata hiyo simu yenyewe kwenye ameenda kuchokora sijaiona.
Hey, na mimi nimeona kwa message sahi sahi. Nimeona tu sahi.
Umeona, lakini sasa mimi na sijui ni nani huyu mwenye anaitwa hivyo. Hakuna mtu na chat naye anaitwa hivyo.
Hey, mpaka uniambie huyu Leon ni nani? Hapa tuwezi elewana.
Mi hakuna mtu nimechat naye.
Sasa mimi najua kwa nyumba niko peke yangu hata nikitoka.
Na si uko peke yako babe, kwani hii mi sijui ni nani amechat.
Kumbe sasa huyu Leon ni nani? Ah, hiyo unajua, huyo unamjua.
Kweli sijui.
Hawezi kuwa umjui.
Mi hata sijui ameenda wapi, maana kwa messages hakuna kitu kama hiyo.
Sasa utacha mtu kwani na si nimeona hapo akichat na wewe una reply mpaka unamuita kabisa akuje mu eh.
Sijui amefinya wapi.
Hiyo siwezi kubali. Hiyo mpaka uniambie Leon ni nani.
Mimi sijui ni nani.
Ama ni kitu gani ambacho sikufanyii mimi kwa nyumba nini? Mpaka unaenda kwa Leon. Eh?
Simjui Leon mimi.
Kama ni bichi na kutoa tunakuja sote. Eh? Kama kila kitu nakufanyia kwa nyumba, eh? Nini unakosa mpaka unaenda kutafuta Leon? Ama sasa mtoto unadanganya unaenda kwa anti yako kumbe unaenda kwa Leon, sio?
Sasa siku yenye nimelala nje ni mara ngapi? Kama mara mbili hivi.
Eh, kwa nani?
Na nilikuwa nimeenda kwa anti na nikakwambia.
Kwa hivyo si kwa anti. Ah, Leon ndo anti. Ah, hiyo haiwezi hiyo. Hiyo haiwezi. Ama anti yako ndo anakufunza hizo vitu, sio?
Achana na familia yangu kabisa.
Anakuambia ukuje huku mtafute.
Mambo yangu ni mimi na wewe. Mambo na kudili na mambo na anti yangu achana nayo.
Kwa hivyo
Anti ananifunza kwani mimi ni mtoto mdogo?
unakuja huku ndo ufanye mambo yako hivyo kwa anti yako. Kwa hivyo anakuda sasa unaenda kwa anti, kumbe unaenda kukutana na Leon.
Nimefanya nini? Wewe unaona nimefanya nini? Si mimi hata sijui ni Leon ni nani.
Kwa nini kwa message nimeona Leon? Hiyo Leon ni nani mpaka nijue?
Wewe mwenye umemuonyesha Leon ni nani?
Hey, simu ni ya nani?
Simu ni yako, simu ni yako.
Mimi sijui umeenda wapi.
Inaweza kuwa nikilala wewe mimi nikilala una chat.
Sijui mimi sijui amefinya wapi huyo akaonyesha hizo Leon.
Inaweza kuwa nikilala wewe una chat, eh? Na mimi nalala usingizi wewe una chat, bado tulale wewe una chat. Alafu mnakutana, eh? Alafu unasema hakuna kamera. Eh?
Ano.
Nani ameandika kama si wewe na mna chat nyote?
Mimi nimekwambia sijui Leon ni nani na ndio hivyo, hakuna mtu najua anaitwa hivyo. Akwambie mwenye amekuonyesha hizo message ameona ni nani na amemtoa wapi, maana hata kwa message zangu hakuna kitu kama hiyo.
Sasa umeenda huko kwa sababu gani? Ama mimi sina pesa ama shida nini?
Nimeenda wapi?
Ama inaweza kuwa kuna shida hapo.
Kwani uko na pesa?
Eh. Kwa hivyo mimi sina pesa, Leon ndo ako na pesa. Na wakati anataka ananipigia simu saa nyingine nimtumie.
Ah ah, sitaki kelele pia. Usinipigie kelele mbele ya watu.
Lazima nikwambie, lazima nikwambie.
Ah, wewe umemuona?
Sasa kwa hivyo nikwambie ukweli, ukweli unauma, sio?
Mimi usinipigie kelele mbele ya watu.
Kwa hivyo ukweli unauma.
Kweli gani wewe ukweli gani wenye unauma?
Kwa saa nyingine nikikupigia simu unaniambia niko kwa anti nalala, kumbe uko kwa Leon. Eh, mnafanya mambo yenu tu. Eh, unaona sitakuja kujua. Na sasa nimeona message kabisa. Na unasema unicheat, na hiyo si umenicheat tayari. Eh?
Mimi sijakucheat.
Na uliniambia utawahi nicheat, na hiyo si umenicheat. Eh?
Wewe umeona tu message, hujanipata na mtu.
Kwa hivyo kwa nataka kuja kwa ndoa nikuzalie, alafu wewe unicheat uende kivyako, uangalie maisha yako, sio?
Nikuzalie.
Kwa hivyo mtoto si wangu. Ni wa Leon, sio?
Ni wako.
Ah, kwa hivyo sema nikuzalie maisha, mtoto si wangu ni wa Leon.
So ulikuwa unataka aje? Umeona hizo message? Na nimekwambia si zangu, ulikuwa unataka aje?
Lazima sababu si yako na simu ni yako. Sasa zimekujaje hapo? Na wewe ndio mlikuwa unaandika ama nani mwingine anaandika? Mimi sijaishika simu yako. Ndio nimeshika simu yako ni sawa, sijaishika simu yako. Kwa hivyo inamaanisha mimi ndio na chat naye.
Mimi ndo nilikuwa na chat naye.
Alafu mbona sasa unakataa unasema oh unicheat na hii si umenicheat tayari.
Ni sawa, ushaona. Ulikuwa unataka aje? Ushaona. Na huyo Leon ni kweli ni mtu wangu. Na ananisaidia, si eti anisaidii, anisaidia.
Kwa hivyo anakusaidia, kwa hivyo mimi siwezi kukusaidia mpaka yeye, si ndio?
Sasa unanisaidia na nini? Shilingi 100 yenye unaniachia kila siku, ninunue pamba, si ninunue maziwa.
Kwa hivyo mimi si ni pesa hiyo?
Mtoto anataka chakula.
Eh, hiyo si ni pesa.
Sasa hii nitakuwa nanunua nini na hiyo 100?
Kwa hivyo muamua fanya hivyo tusaidiane kikazi, sio?
Ah ah. Si eti mnasaidiana kikazi, hata wewe pia angalia.
Eh.
Mimi mwenyewe juzi umenikopa shilingi elfu ngapi? 50.
Ehe.
Ulijua ninatoa wapi? Siendi kazi, nashinda kwa nyumba nalea mtoto.
Kwa hivyo ndio una chat na Leon usiku, aenda akakupa 50,000.
Eri yeye ananipa pesa. Wewe kazi yako ni nini?
Eh? Na hata nyumbani kwenu dada zako, anti zako wote wako hivyo, kumbe tabia ni hiyo, sio?
Achana na, nimekwambia mambo na familia yangu, achana nayo kabisa.
Lazima siwezi kwa sababu sasa kama ni hivi unanicheat na maisha pia familia iko hivyo.
Achana na familia yangu.
Eh?
Nimekwambia mambo na mimi na wewe.
Eh.
Mambo na sister zangu hiyo achana nayo kabisa. Mimi kwenu naongeleanga.
Kwa hivyo unasikia raha ukinicheat.
Kwenu kwenye hata tulienda tulilala wapi nje?
Kwa hivyo
Tunatandikiwa mkeka tunalala nje. Mgeni anafika siku ya kwanza analala nje. Alafu unaanza kuniringia kwetu.
sawa, kwa hivyo unasikia raha kunicheat.
Heri kwetu.
Unaenda kwa Leon anakutumia pesa, eh?
Sijasikia raha kukucheat mimi. Sasa hiyo pesa tunakula na wewe.
Sasa hiyo kunikopesha ndio sasa inakuwa
Hiyo pesa tunakula, unapokuja unapata nimekununia trouser, nimekununia kofia. Unadhani nimetoa pesa wapi na siko kazi?
sasa Sasa unanidanganya, hata nikuuliza unanidanganya.
Natumia hiyo hiyo yenye Leon ananipea.
Sasa ndio leo ndio nimehakikisha kweli wewe una chat na unanicheat.
Sikudanganyi. Eh, ni kweli.
Eh?
Na kucheat na kucheat tena mzungu, si Mkamba wala Mgiriama wala Mjaluo.
Eh,
Na kucheat na mzungu mwenye ananipa hizi.
mzungu. Kwa hivyo kumbe unakuja paka Nyali Beach. Eh? Unakuja kutafuta wazungu Nyali.
Sikuja kutafuta, alinitafuta na tukapendana nivo.
Eh. Sasa alikupata wapi? Na kama hujamtafuta, sasa mpaka uje beach umtafute.
Kwa hivyo nikikuja bichi mimi akinipenda nisiitikie.
Ukimwona ndo
Na ni mtu mwenye ananisaidia.
sasa wewe ni bibi ya mtu. Si ni bibi ya mtu, utakubali vipi mtu akusaidia na bibi ya mtu?
Ah, bibi ya mtu kwaje? Mimi mwenyewe shida tupu, hata niingia kwa hiyo ndoa yako shida tupu.
Kwa hivyo sasa ndoa yangu imekuwa ni shida tupu.
Si shida ni nini?
Eh?
Nimekuuliza shilingi 100 yenye unaniachia kila siku alafu sasa unakuja eti Leon ni nani? Leon ndio anatulisha.
Wakati hatujazaa tunaishi vizuri. Sasa hivi tumezaa, mtoto hata hajafikisha hata miaka 2 ushaanza mambo yako kurukaruka.
Ah, sijama mambo yangu nilianza before. Sijaanza leo.
Kwa hivyo
Sijaanza leo, nilianza before.
huyo mzungu umempata.
Ningekuwa na chance ya kumzalia mzungu bado ningemzalia. Ni vile sikutaka sababu ni mtoto wangu wa kwanza. Sikutaka, ningekuwa na chance hata kuzaa nao mzungu ningezaa na yeye. Kwa hivyo mambo na Leon achana nao kabisa.
Kwa hivyo umaskini wangu ama hii pesa yangu ndogo ndio maana pako unifanye hivyo ndio unichiti, sio?
Sio umaskini.
Nyumbani huko nikajitambulisha vizuri.
Kuna nini kwanza huko nyumbani ni stress tupu. Hata najuta nilikuwa naenda wapi mimi.
Eh, umenikaribisha kwenu vizuri. Eh? Mzae akatuletea mnazi tukakunywa sote mpaka na mzee tunakunywa mnazi.
Hey, kwa taarifa yako huyu baba basi vile alikuona hivi, alikuchukia toa maisha yake yote.
Eh? Anichukia na amekaribisha tukakunywa mnazi sote.
Alikuchukia, sikuficha, alikuchukia.
Leo hiyo naambia amenichukia.
Kwanza hata nikienda huko kila siku naulizangwa ni mtu aina gani mwenye ulituletea hapa nyumbani.
Kwa hivyo mzee amempenda Leon, sio? Kwa sababu ako na pesa.
Hajampenda, hajamjua bado.
Eh.
Hata eri ningempeleka yeye. Najuta hata kukupeleka wewe kwetu.
Eza kuwa ushamuonesha kwa picha akapenda huyo, akaona mimi sina maana.
Mtu mwenyewe niamke nipange mambo na kwenda saluni. Wewe mwenyewe pia na manywele yako unajiita mwanaume na unaamka pia unaenda saluni. Alafu unaweza niambia chochote. Ah we. Mimi kwanza usinipangie maisha yangu kabisa.
Kwa hivyo mimi sifai kwenda saluni.
Sasa mwanamume anaenda saluni. Mimi niamke nipeleke kichwa changu saluni na wewe pia uamke upeleke kichwa saluni. Utaenda kutafutia pesa ama unatafuta kusongwa? Urembo kama mwanamke.
Kwa hivyo dadako ndo anakuambia hivyo, uje uniambie, si ndio?
Si dadangu.
Eh.
Nimekwambia mambo na familia yangu achana nayo, usiongelee dada yangu.
Lazima unaenda huko unakaa unakianga, unakaa unaniongelea.
Ongea na mimi na mimi. Sijakwambia na kuongelelea.
Eh? Ni hivyo kwa sababu kama sasa unanichiti hivi, si lazima mmekaa mmeongea marafiki, mabeshte zako hao. Eh?
Hatujaongea, nimekwambia kusema ukweli babangu anakuchukia. Na ananiambianga ajui ni mtu aina gani nilimletea nyumbani. Kweli babangu ako very disappointed na mimi.
Na sijuzi nilipigiwa simu nikatuma pesa huko.
Pesa gani?
Pesa huko wakanunua sapa na wakakula.
Nini hiyo 200 hata mamangu hakuiona, alipeleka kwa pombe ikaisha.
Si mzae, labda mzae ameenda kanunua pombe akakunywa, nitajuaje sasa mimi?
Eh.
Na mimi nimetuma pesa huko.
Sasa wewe mtumianga hizo 200 zako anakunywa pombe. Lakini si pesa ya msaada. Pesa ya msaada utatoa wapi?
Kwa hivyo pesa yangu sasa haionekani haina maana.
Heri mimi mwenye napewa na Leon namtumia baba yangu, namtumia mama yangu, inamsaidia. Wewe mwenyewe unanipa nini? Mimi tangu umenioa kwa nyumba hivi, hujainipa hata shilingi 500 tumia mama yako.
Na si unakula tu vizuri na unaishi vizuri.
Nakula nini? Nakula vizuri kwa sababu ya nani? Ya Leon. Leon ndo ananilisha, si wewe. Alafu sasa unamuongelelea Leon.
Kwa sababu nimeona hapo mkiongea, ina maana mimi sina maana kwako sasa hii, kwa sababu unatafuta Leon unaongea naye.
Tumeongea ni kweli. Maana yenye iko nayo imebaki hiyo moja peke yake nyumbani kwa kitanda huko.
Hey.
Hiyo ndo maana yenye uko nayo peke yake.
Kwa hiyo kwa wengine sina maana kabisa.
Gani?
Kwa hivyo kurauka yote najiraukia tu, hakuna kitu ambacho nafanya.
Warauka ulete shilingi 100 kwa nyumba.
Si ni pesa?
Pesa si uende utupe huko barabarani. Shilingi 100 inasaidia mtu na ni mtu ako na mtoto.
Kwa hivyo si pesa hiyo.
Pesa gani? Shilingi 100 ni pesa gani?
Kwa hivyo 100 isaidii mahali.
Nini?
Eh. Na si kuna shopping kwa nyumba? Ama shopping ni ya nini?
Shopping iko kwa nyumba. Nimekuuliza wewe mwenyewe ukiingia nyumbani unapata nimepika vizuri.
Ehe.
Hiyo 100 ndio inatosha nipike, ninunulie mtoto pamba, ninunulie mtoto maziwa. From morning to evening.
Na hiyo shopping nimefanya ni ya nini? Ama usifanyi shopping?
Shopping gani? Hiyo unga yenye unaenda unasaga unaleta.
Kwa hivyo sasa Kwa hivyo sasa unakataa sifanyi shopping.
Ah, shopping gani unafanya lakini?
Ndio ukaamua unichiti.
So ulikuwa unataka aje? Sawa, nimekucheat.
Sasa haya ni mapenzi gani haya kuchitiana? Mimi sijawahi kuchiti hata siku moja. Kwa nini unanichiti?
Sasa huyu mwenye amekuletea hizo stress zote mwambie akutafutie bibi.
Hey.
Mimi na uniache na roho safi.
Kwa hivyo umeamua mimi na tuachane sasa hii.
Sasa wewe utanipangia maisha? Ushajua niko na Leon. Utanipangia maisha vile nitaishi? Na siwezi muacha Leon sababu ya wewe. Mwenye una msaada kwangu.
Kwa hivyo umeamua mimi na tuachane sasa hii kwa sababu ya Leon. Na Leon yule Leon yule ni wakuja tu.
Sijaamua, uamuzi ni wako. Lakini mimi heri saa hii.
Ataenda zake.
Mimi heri saa hii niende nijipange na maisha yangu.
Leon ni wakuja na ataenda zake. Na akienda utanitafuta na mimi usinitafute.
Ataenda na anaweza enda huko ng'ambo na bado akawa ananitumia pesa.
Ni sawa, lakini kuna shida zingine zitatokea tu hapa. Naweza kuwa ako busy huko ambaye aliko na utaanza kunitafuta.
Mimi siwezi kukutafuta kwanza, nakutafutia lipi?
Kwa hivyo hakuna kutafutana.
Nakutafuta wala usiniangalie hivyo.
Tukiachana sasa tukiachana sasa hakuna kutafutana.
Wewe ndio umesababisha haya mambo yote.
Mimi ananiangalia.
Wewe ndio umesababisha haya mambo yote.
Kwa hivyo sasa tukiachana hakuna kutafutana.
Nakutafutia nini?
Na usinisumbue. Mimi najua utanisumbua.
Mwambie huyu akutafutie bibi, huyu mwenye amekufanyia hizo vituko zote.
Hiyo 100 yangu ambayo unasema haina maana, utakuja utaitaka.
Akutafutie bibi. Hiyo mimi kwanza hainisaidii.
Utakuja utaitafuta.
Kusema ukweli mimi 100 hainisaidii chochote. Nimekuomba pesa ya saluni umeninyima. Nimekuomba pesa ya kucha umeninyima. Nguo hata sijui ni mwaka gani ulinipa shilingi 100 nikanunue nguo. Hata shilingi hivi kuniambia shika hii mke wangu unaenda ununue nguo. Ni mimi mwenyewe.
Sasa huwezi kuwa, kwa hivyo huwezi kuwa mvumilivu, tutafute pesa polepole ya kwenda saluni wapi na wapi.
Navumilia mpaka lini jamani mume wangu mwaka mzima?
Ndio maana ndio mpaka umeamua ni cheat kwa Leon.
Navumilia mpaka lini? Ah ah, nimechoka mimi.
Eh?
Sijaamua kukuchiti kwa Leon, ni hali ndio imeniruhusu.
Eh.
Hali ya saa hii imeniruhusu kweli niende nikatafute Leon.
Kwa hivyo Leon kuanzia leo ni muhimu kwako, sio kuliko mimi.
Tena sana.
Na mtoto pia atakuwa ni wa Leon kuanzia leo, sio?
Mtoto ni wa kwangu na ni wa kwako, na kama umtaki pia ni sawa, sababu hata mimi mwenyewe ndo namjua babake.
Eh. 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 Eh.
Eh, unaambiwanga mtoto ni wa mama.
Baba ni kubandikwa tu.
Kwa hivyo hatuwezi omba msamaha tukaregeleana ama ndio hivyo ndio imeenda hivyo?
Msamaha ya nini? Wakati ushaniambia sijui mambo na Leon. Msamaha unaomba na nani?
Kwa hivyo wewe hatuwezi kuombana msamaha tusameane.
Mimi sina haja na msamaha. Mimi niende nikae maisha yangu, wewe na umaskini wako kaa na maisha yako. Sitaki shida. Mimi kweli nimechoka na shida zako.
Kwa hivyo huwezi naomba msamaha.
Wa nini?
Eh?
Msamaha gani?
Si imekuta na Leon. Hizo message kwa Leon.
Sasa ni mimi nakuomba msamaha, nimefanya nini? Nimetembea na Leon.
Si yeye, Kwa hivyo mtu akusaidie bila kutembea na yeye, utembea naye atakusaidia.
Mwenye ananisaidia.
Atakusaidia vipi na hujatembea naye?
Atanisaidia vipi kama sijatembea na yeye lakini?
Sasa unakuja beach huku unajua mnapitia mangapi ama mnapita wapi?
Ah. Wata wanikera akili bure. Mimi niache nikae na maisha yangu, wewe kaa na maisha yako.
Kwa hivyo kila mtu akae na maisha yake kuanzia leo.
Kweli kabisa.
Ah, sawa. Kuanzia leo mimi nawe tumeachana na tusitafutane.
Na mimi nitaishi maisha yangu na nitalea mtoto wako.
Eh, hata mimi nitaishi maisha yangu.
Kwa kusema kweli usijaribu kunifuatilia, maana najua mara ya kwanza tuliachana kabla sijabeba ball ukanifuata hivyo hivyo. Nikakuja wakati nimebeba ball bado tulisumbuana hivyo hivyo, ukanifuatilia. Saa hii nimeosha mikono, naenda kuishi maisha ya kwangu.
Sawa.
Patie basi mic yangu.
Sitaki stress.
Mimi sina shida.
Hata mimi naenda kublock sasa hii tusitafutane. Hata namba zako naenda kufuta tu sasa hii.
Wani block.
Eh, na namba zako nifute, upambane na maisha yako.
Futa hata saa hii.
Ah, sasa hii mimi siwezi kufuta sasa hii. Nitafuta kama akili yangu imetulia. Sasa hii siwezi
Futa hata saa hii. Shika vitu zako. Wewe ndio unajua kuvunjia watu ndoa.
Mimi sijavunja kitu.
Tujavunja ndoa aje? Wewe si ndio umesababisha?
Nenda Nenda kwa Leon salama, ukae naye vizuri, tusitafutane.
Huyu si ndio amesababisha hayo mambo yote?
Eh, sijui mimi. Mimi nimeona message kwako.
Wewe usingeshika simu yangu angejua mambo na Leon.
Mimi nimeona message kwako.
Niko na Leon muda gani?
Naweza kuwa unanificha hizo siku zote na leo nimeona, nimehakikisha kweli una chat na Leon. Mpaka mnakutana.
Mimi niko na Leon mwaka mzima kabla hata sijabeba mimba ya huyu. Na hajawahi jua. Wewe sasa ndio umekuja umeharibu haya mambo yote.
Mimi sisemi kitu. Mimi
Usemi kitu gani? Mtafutie bibi basi.
Wacha ikae hivyo, kila mtu afuate shughuli zake.
Violence nafasi. Nikatie tu hiyo kitu kwanza, nikatie. Katie hiyo kitu tafadhali.
Kuwa mwanangu.